Sehemu moja tunakuonesha ubunifu wao, na huo ndio utamu wa tamu wa makabila. Na bingwa wa mashindano haya atapata zawadi kemkem kutoka kwa taasisi ya Tulia Trust na washirika wake. Ni Tulia Traditional Dance Festival 2022. Shughuli hii ni tarehe 22 mpaka tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022 katika viwanja vya Airport ya zamani jijini Mbeya. Mnyakyusa, Msafwa mpaka Malila, wote mnakaribishwa. Tulia Traditional Dance Festival 2022, tunasema tuenzi utamaduni wetu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0752668006 au 0767860515 na 0754469717. Tulia Traditional Dance Festival 2022, Mbeya ni paubie.
Taasisi ya Tulia Trust inayoongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson imetoa vizibao vinavyoakisi mwanga zaidi ya 30 baada ya kupokea maombi kutoka kwa madereva wanaotoa huduma katika uwanja wa ndege wa Songwe. Jacqueline Boaz ni meneja wa Tulia Trust, anaeleza lengo la kutoa msaada huo kwa madereva.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boazi, ni meneja Tulia Trust, na leo tuko hapa uwanja wa Airport Songwe kwa ajili ya kuleta reflector kwa ndugu zetu waendesha taxi wa hapa Songwe ambao wanajulikana kwa jina la Shuttle, madereva wa Shuttle. Na sisi tumeleta reflector 30 baada ya kupata barua ya maombi kutoka kwao kwenye uongozi wao wa madereva kwamba wana uhitaji wa hizi reflector, na sisi tumewaletea leo kwa sababu ni desturi yetu kugawa kwa watu wanaotumia vyombo vya moto. Tulishagawa kwa watu wa bajaji na watu wa bodaboda. Sasa hivi wameomba watu wa taxi hapa Shuttle, na sisi tutawapatia kwa maana tunaamini zitawasaidia hasa nyakati za usiku kuweza kuzitumia na zikaweza kuwaonyesha vizuri katika utendaji wao wa kazi. Tunawapatia hivi kwa sababu ni vijana ambao wameweza kujitambua na kuona umuhimu wa kutumia makoti haya kwa ajili ya msaada wao wenyewe. Lakini pia tuwatake na vijana wengine, kama ulishakwisha kupewa, itumie, ivae, hasa waendesha bodaboda na bajaji. Ivae iweze kukusaidia hasa nyakati za usiku, lakini pia zitakusaidia wewe kama mwendeshaji kuweza kuonekana hata ukiwa mbali. Kwa hiyo tunaamini hizi zitawasaidia vijana wetu hapa Shuttle Airport Songwe kwa kuweza kuzitumia, na sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana nao. Lakini tunashukuru na kufurahi kwamba vijana hawa hawajaishia kwenye reflector, ni wateja wetu wazuri pale ofisini, wamekuwa wakinufaika na mikopo ya Tulia Trust. Na mpaka sasa hivi wengine wamechukua mikopo, wako mikopo mikubwa zaidi, na wanalipa vizuri kwa sababu riba zake ni nafuu na pia ni rafiki kwa mtu anayekopa. Kwa karibuni pia vijana wengine muweze kujitokeza ndani ya Tulia Trust ili muweze kusaidika na kupata mikopo yenye riba nafuu.
Akipokea viakisi mwanga hivyo, Ezekiel Mwalutende kwa niaba ya uongozi wa uwanja wa ndege amemshukuru Dr. Tulia Ackson kutoa msaada huo ambao amesema umekuja kwa wakati.
Kwa niaba ya meneja kiwanja, napenda kutoa shukrani kwa Tulia Trust kwa msaada huu waliotoa kwa watoa huduma hapa kiwanjani. Binafsi naamini ni moja kitendea kazi cha muhimu sana kiwanjani, na hasa tukizingatia sasa hivi ndege zimeanza kutoa huduma nyakati za usiku ambazo kuna matukio mengi ya kiusalama yanaweza katokea, ajali na mengine mengi tu. Lakini tunaamini kwa hizi reflector nyakati za usiku zitakuwa za msaada Kwa sababu kuna wakati ndege inapita mpaka saa 6 usiku. Sasa ni mida ambayo kunakuwa na uzembe mwingi barabarani. Kwa tunaamini huu msaada utawasaidia wenzetu hao wa shuttle na wengine wengi wanaotoa huduma, kwa sababu nadhani 30 ni idadi kubwa ambayo wengi tu itakuwa ya msaada kwao na wengine ambao wanakuja kwa nadra nadra kiwanjani. Basi kwa niaba ya meneja kiwanja nipende tu kutoa shukrani na nitumie wasaa huu kuweza kuwakabidhi wenzetu wa shuttle.
Mmoja wa madereva wanaotoa huduma katika uwanja huo amepata fursa ya kutoa neno la shukurani.
Kwa jina naitwa Kinero Ali Sefu. Kwa niaba ya mwenyekiti tumepokea reflector hizi. Tunashukuru sana kwa msaada wa Tulia Trust. Hatuna mengi ya kuongea, bali tutazifanyia kazi na tutavaa kwa ule muda mwafaka. Kwa niaba ya meneja wa kiwanja tunashukuru sana pia kwa kupata huu msaada na kupokea yeye pia. Asanteni sana.
Taasisi ya Tulia Trust imekuwa ikitoa viakisi mwanga kwa madereva wa bodaboda, bajaji na madereva wa maroli kwa lengo la kuimarisha usalama hasa nyakati za usiku ambapo kumekuwa na matukio mengi ya ajali. Kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.